Kwa mara ya kwanza toka mashindano ya vijana ya CECAFA yamefanyika baada ya muda mrefu kusimama, lakini pia kwa mfumo huu mpya yamefanyika kwa mfumo mpya, na kwa mara ya kwanza sisi tumeweza kuchukua ubingwa ambalo ni ushindi wa kihistoria ambao tumekwenda kule kwenye mashindano, timu yetu imeweza kuchukua ubingwa bila kufungwa hata mechi moja. Lakini pia kikosi kilichoenda ni kikosi ambacho kilikuwa ni cha umri chini ya miaka 16, tofauti na wenzetu ambao walikuwa na vikosi vyenye umri wa miaka 17. Baada ya kuchukua ubingwa, tulimuomba Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndugu Harrison Mwakyembe amuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aweze kutupa nafasi yake akabidhiwe kombe na vijana hawa ili iweze kuwapa motisha kwa ajili ya mashindano yajayo ambayo sisi ni waandaaji yatakayofanyika mwaka kesho. Lakini pia tukitilia maanani kwamba serikali ndio mdau wetu mkubwa, kama ambavyo niliongea hata wakati wa kugombea nafasi hii kwamba nitakuwa nashirikiana na serikali kwa kila hatua, na nimekuwa nikifanya hivyo kwa kuwa pamoja kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mwakyembe na kuwa wazi kwa kila vitu ambavyo tulikuwa tunafanya hapa, tukiamini kwamba katika wadau wetu serikali ndio mdau namba moja, na hata FIFA na CAF wanalizungumzia hivyo. Kwa hiyo tumeandika barua, tumempelekea Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, ikiwezekana rais akiona inapendeza, Jumamosi tarehe 19 aweze kupokea kombe lile la wale vijana. Na Mheshimiwa Waziri Mwakyembe ameshaandika barua hiyo kumuomba rais, na amenihakikishia kwamba atafanya kila njia rais aweze kukubali. Kwa hiyo ninavyozungumza hivi nina uhakika kabisa kwamba rais atatukubalia ombi letu ili aweze kuwa na sisi.